Bwana, yes, karibu sana kwenye stori za burudani. Msanii Zuchu anaingia kwenye headline ya kuendelea kuwasakama watangazaji wa Wasafi, hususan wale wa kwenye kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole na Idris. Zuchu kupitia Insta story yake ameandika, naomba nitoe tamko, sina haja au lazima ya mimi kuolewa na Nasibu, yani Diamond. Ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Hana lazima hata ya kuwa na mimi, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka. Ana haki ya kwenda kokote anakoridhika, maana naona mmeacha kazi, mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comments na likes. Barua yenu ya wazi, ameandika Zuchu. Zuchu akaendelea kwa kusema, naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi chote kitokea siku hata mtu yeye birthday yake mtatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao wanaotaka awe naye wakang'ang'anie nao. Kubwa sijaliona, nazaliwa mamangu tayari maarufu, hamuoni kumaliza redio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama nitamfata na mabomu stupid nonsense, embu choreni mpaka sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiria nione this time napelekwa mbwa mahakamani, si ndio? Kutwa ndoa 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 ndoa, hatulii vikashuka. Ameandika Zuchu kupitia Insta story yake na ameelekeza kwa watangazaji wa Wasafi. Of course watangazaji wa Wasafi kupitia Juma Lokole walilijibu hili na kusema kwamba sisi hatukuzungumzii wewe kila siku, mbona tunamzungumzia Nasibu na watu wengine wengi tu, lakini wewe kwa nini una panic na wala sisi hatujakuongelea vibaya. Amezungumza hivyo Juma Lokole. Sasa hali ndio iko hivyo, Zuchu amemfika hapa, na kama unakumbuka watangazaji hao Wasafi mara kadhaa walikuwa wakimuita Kinyang'a Zuchu, kwa maana kwamba wametengeneza scenario ya kwamba Zuchu anamng'ang'ania Diamond Platnumz.